In majesty. You are the risen King. Hallelujah. Hallelujah. You have won. Hey, hallelujah. You have won it all. You have won it all for me. Death could not hold you down. You are the risen King, seated in majesty. You are the risen King. Our Father and our God, receive all the glory, receive all the honor. We are humbled to be in your presence, to receive from you. Our hearts are ready, O God. Speak to us, so simple that even a baby can understand. We receive your word with the meekness of heart to act upon it, O God. Thank you for an open door of utterance. Thank you for the angelic deployment in this place, O God. Thank you, God Almighty, for your grace that is sufficient. I pray for the enlightenment of the heart of your people that you have gathered this evening. Use me as your vessel, O God. In Jesus' name we pray. And somebody say, Amen. I want you to have your blessed seat, because we are going to have time to be ministered to and to pray effectively. But before that comes, I want your spirit to be charged and to be ready. Are you excited? Are you excited? Are you excited? Amen. Yes, allow me appreciate the father of this house for this blessed opportunity to share with us. I don't take it for granted. Bwana Yesu asifiwe. Yes, I knew the man of God when I was very young. Bwana Yesu asifiwe. So he's among us of the people that have seen me grow together with mom, and we bless the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Like I told us, on Friday was the first time I was standing on this altar to share for those many years that we have known each other. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I also want to thank God for the servants of God that are with us. I've known Apostle Kelvin and Apostle Lamek. We have been with him here since Friday, and I know you have been blessed. Amen. Yesterday I was following from Nyandarua, na hata mimi nilibarikiwa. Praise the name of the living God. Do you remember the teachings on fasting? Si unaona sasa nilikuwa ninafuata. Hallelujah. Turn to your neighbor and tell them, never outgrow discipleship. Amen. So allow me do justice to our theme by sharing a few things in the time that has been allocated to me, and then we shall go to the next level in Jesus' name. Amen. Genesis chapter 3 verse 9, the Bible says, "And the Lord God called unto Adam and said unto him, Where art thou?" Praise the name of the living God. And if you look keenly at the flyer that our Father instructed to be shared, that reached to me, and I know it has reached to many of us, our theme was, "Where are you?" Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. And this question, it is not your neighbor who is being asked.
But it is you that is being asked. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Si hapa hakuna timu waambie, si ndio? Unajua kwa church kuna kuanga na timu waambie pastor. Sasa sisi ni timu niambie. Praise the name of the living God. And we were able to establish on Friday, and we said that when God asked Adam this question, praise the name of the living God, where are you? It is a question to every generation. And in your generation, God has given us a blessed opportunity like this, where we have camped here for 3 days. Praise the name of the living God. And I want to believe so far you are so blessed, ministered to, charged, Bwana Yesu asifiwe, and prepared and ready to conquer your world. Hallelujah. And to serve God like never before. Hallelujah. Are we understanding? So it is a question to your generation, and God has chosen for an opportunity like now for this question to come again to you. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. When you study through scriptures, you realize that there are questions that no generation will ever outgrow. It doesn't matter how mighty they are. It doesn't matter the degree of the anointing they function in. They are questions that God continually asks us, and they are relevant to every generation. And I want you to shout with me and say, this question is relevant to me. Praise the name of the living God. So we were also able to establish, and we saw that God is not confused about your location. Hallelujah. Praise the name of the living God. So when he asked Adam, and when he's asking you, where are you? He is not looking for coordinates. It is not like he doesn't see where you are. Praise the name of the living God. But we proceeded further and we were able to see that when God is asking this question, it is to the end that you may have a soul-searching moment. You may check your heart. Are we understanding? Praise the name of the living God. Because many are the time that we are in the church, many are the time that we profess salvation, but the motives of our heart are not right. Na tulikuwa tunasema Friday, na ninajua hii apostle ameweko so much that kuna wase wanakujanga conference wako church juu ya dem fulani. Praise the name of the living God. Hiyo inakuaga common sana. Kuna wengine wanaweza kuja juu pasi amebuy mixer mpya na speaker mpya. Hallelujah. Na keyboard. Hallelujah. Praise the name of the living God. Kuna wengine hata anakuja church juu anataka kushow off gift fulani. Hallelujah. Praise the name of the living God. That's why if you play the keyboard, if you connect the instrument, if you are on the media department, if you cannot pray for a week for at least 8 hours, uachane na hizo vitu, ukae chini, ujifundishe kuomba na kufunga vile apostle alikuwa anafundisha jana, na hizo mambo zingine. Ukishakuwa ready, urudi kwa mitambo. Hebu nisikie amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Are we understanding? So God is checking at your motive. And it is good when God is checking at your motive or helping you to check the motive of your heart. Why am I in the house of God? Why am I born again? Why am I serving the way I'm serving? Praise the name of the living God. Why am I in this meeting for 3 days? Hallelujah. Praise the name of the living God. Are we understanding? So this question, it is not about geography. Wase wa geography mko hapa? Hallelujah. Wase wenye walisoma geography kama mimi mko area? Hallelujah. Praise the name of the living God. Hao wase hawawezi potea direction. Hao ukitembea nao mahali ni kama paka umeweka kwa gunia lakini hujai poison. So hata inanusa ma Praise the name of the living God. Unadhani umeitupa na itarudi uikute kwa jikoni. Hallelujah. Praise the name of the living God. So it is a question that God is asking because what he is checking is your heart, the condition of your heart. Hallelujah. Praise the name of the living God. Are we understanding? Because it is only the pure in heart that can see God. And the Bible calls it one of the blessings that Jesus was able to present to us in the Sermon on the Mountain. Blessed are what? The pure. Hallelujah. Are we understanding? The heart matters most. Help me preach to your fellow teenager and tell them, dear brother or sister. Kama ni brother, sema tu brother, usimuite sister tena. Kwani ako na gender ngapi? Hallelujah. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mwambie mali uko ina determine na state ya heart yako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Are we understanding? Where you are currently, it depends on the state of your heart. Hallelujah. Praise the name of the living God. Are we understanding? Are we understanding? Me, I got born again in 2007, before the post-election something. Praise the name of the living God. And I remember those days I used to go to Kesha, where our father in the Lord used to be a pastor. Si mnajua church alikuwaga pastor kitambo. Si mnajua Bethsaida. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na by then naona tusura tu familia hapa na Mungu awa bless. Hallelujah. Mimi mmeshainiona kweli? Bado. Sasa mimi nisipoitwa sio rahisi unione, najifichaga. Ni vizuri kujificha kwa God. Bwana Yesu asifiwe. Kaa hujaitwa usito. Unajua kuna wase wakishaona hiyo advertisement kwa TV, hebu jitokeze. Hata mali utakikani unatokea tu. Praise the name of the living God. Polisi akipeleka watu kwa cells juu ya kurandaranda saa 5 usiku unapatikana hapo. Sema far from me. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we understanding? One day when malaika wasiwapeleke kwa cell. Bwana Yesu asifiwe. Wale malaika nimesoma kwa Bible wanatoaga tu watu kwa cell. Hallelujah. Lakini injili itakupeleka cell. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Are we understanding? Kuna places God atakutake kupreach. Amsa akasirike aseme huyu afungue jela huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona anatuhubiria mtu alikufa na anashinda tu kusema 2000 years? Hallelujah. Praise the name of the living God. Are we understanding? So the state of your heart determines where you are currently. The state of your heart determines where you are headed to. Hallelujah. Are we understanding? So when God is asking this, checking at the state of your heart, He's concerned about your spiritual position, about your spiritual identity. How does God know you? Does God know you based on the location where He left you last? Does God know you based on the location of where He wants you? That's why, my dear teenagers, praise God. Hallelujah. Acha hii mambo ya kutoka church after church. Praise the name of the living God. Kawe ni wa hapa God City Assembly settle. Hallelujah. Usiseme juu hujakubaliwa kuwa kwa praise and worship ama kujuana na pasi na hiyo mambo yote unakuazika unasema acha jaribu pale uone kama hao wako ni wa soft. Hallelujah. Praise the name of the living God. Kaa church yetu huwa tumeweka ili ukuwe kwa worship team lazima ukuwe practice Friday, Wednesday, kesha na Saturday. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na pia utokelezenge kesha Friday. Hizo ni kesha ngapi kwa wiki? 3. Bwana Yesu asifiwe. So kaa huwezi kutokelezea 2 at least, we huwezi. Huwezi kuwa kwa team. Si ati huwezi imba, uko na talent lakini Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the living God. Are we understanding? Hallelujah. Are we understanding? Praise the name of the living God. Your spiritual position, your identity. Are you established in Christ's realities about your identity in Christ? Hatuna time ya kufundisha spiritual warfare, but unakuta wengi wetu hapa tunapitia mambo ya spiritual warfare ambayo The enemy over and again, he convinces you to believe that you are your past and not your present and your future in Christ. So wewe uokoka ni kama gari ya moshi. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda mbele na nyuma. Hallelujah. Are we understanding? Are we understanding? This question is about your choices as a young person. Hallelujah. Are you going to choose right? Hallelujah. And in your right choice, are you choosing based on truth or based on what is popular? Because you can be right and not true. Hello? Bwana Yesu asifiwe. You can be right and not what? And if you are right and not true, you are still in captivity. You are still in bondage. The Bible says you shall know the truth, and the truth shall set you. And this is the truth, that if the Son indeed sets you free, you are free. So when God was asking Adam this question, he wanted to understand, did Adam really understood the magnitude, the weight of his choices? Because kuna matini wengi hapa. Choice yako moja inaweza cause generation. Juu God kila wakati anapiaga kwa dream zako, kwa vision yako, anatumia pasi, anatumia mafriend, anatumia hadi watu wamjui sana kukuuliza, are you the one God is going to use in this end time, or should he wait for another one? Hallelujah. Praise the name of the living God. Na unajua question kaa hiyo ukiulizwa, praise the name of the living God, you should have what it shows that you really understand your assignment, your purpose, your destiny, what God needs you to do. That's why when John sent for his disciple to ask Jesus that question, Jesus told him, go and tell him the blind are seeing, the lame are walking, the deaf are. Hallelujah. Praise the name of the living God. Na kwa curriculum ya Bible, by the time you reach 30, unafaa kuwa umeelewa assignment yako. Kama umechelewa sana, Jesus alishasetia standard. Ukifika 30 kama hujijui bado na hujui assignment na huja build capacity, because unajua at the age of 12 unafaa kuelewa how to be in your father's house, how to be about your father's business in the place of mentorship, in the place of being molded, in the place of being broken by God, being processed. By the time inafika time ya manifestation yako, you are already processed, you are already in position. That's why pia kuchomoka mapema ni hata. Are we understanding? So usishike reve moja alafu usikie umechemka sana. Unajua back in our days, hiyo miaka ingine ulikuwa unapata youth na tini akisikia yeye ako sawa ma scriptures, anaendea pasi ati pasi nipatie hiyo first service pasi. Anauliza. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Bila kujua kusimama nyuma ya pulpit kufundisha word, first thing umedeclare ni kwamba wewe uko ready for heavier judgment kuliko wale watu una teach. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. So this question, where are you, is about the choices. Do you understand the weight of your choices? And finally, do you understand your identity? And you see, when you understand your identity, your destiny is revealed. Ukijua assignment yako, purpose yako itakuwa very clear. Hauta compete na mtu. Hello? Bwana Yesu asifiwe. And for men like Adam, all they needed to be is in the place where God needed them to be. Hallelujah.
We understand? Na hakuna kitu poa kama kukua place yenye uko na God. It is better to be away from all your friends and everybody and be with God. Because ukiwa na God, if you stay with God for too long, all the people that left your life will find you where you are. That's why ikiwa ministry yako iko in alignment na John the Baptist ministry, utakuta wewe after calling yako, fasting zako na lifestyle yako ni kwa wilderness. Na hautashinda tumeprint flyers, watu watakufuata huko, watasema kuna sauti wanasikia. Hello? Praise the name of the living God. And the mantle of John the Baptist is still here. Hallelujah. Unaona hicho cha ati tunajua farm, tunajua clan yetu, hiyo ya Gen Z. Saa spiritually pia iko. But saa ya realm ya the spirit sio chocha. Unajua hii ni chocha yenye Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. It is until reality catches up with you ndio unajua we. Sisi wote hatukuzaliwa hospitali. Kuna wenye walizaliwa. Hallelujah. Praise the name of the living God. Na kuna wengine hata vaccine ulipitisha wiki ama mwezi ndio ukadu. Oh my goodness. Praise the name of the living God. So God is asking you today, where are you? Who are you walking with? Please Matini, as much as una walk na watu, usiai lose walk yako na God. Psalms chapter 1 verse 1. What does it say? Blessed is the man. Na kwa nini mna whisper? So tuseme tu hiyo scripture ni kaa tunajua Bible. Blessed is the man. Sasa nasikia watu wa KJV, nasikia watu wa NIV, watu wa Amplified pia wako hapa. Watu wa Message, Kikuyu Bible. Hallelujah. Ushaijiuliza mbona kwa hiyo Psalm ya kwanza David anaanza na story za blessed is he who does not walk in the counsel of the ungodly. Ni juu appetite ya mtu yeyote ambaye amezaliwa kwa hii world huwa ina gravitate towards kuwa kwa counsel ya watu wenye ni ungodly. Hata mademu wenye mko hapa, si chali mwenye ni rugged, kitu mbaya mbaya, sura mbaya, ndio anakuattract, si ndio? Mtu mwenye Praise the name of the Lord. We boy mfine, boy mfine anajaribu kupropose, unasema we ni msoft sana, nataka vitu bita bita, mtu mrafu. Hallelujah. Praise the name. Madem, nasema ukweli? Mtu matatu, mtu sura inakaa ndimu, si ndio? Mtu hata akibonga unadhani atakuweka kofi. Mtu matusi tu. Hallelujah. Saa hizo unakuta mzazi ameinvest kwa dem fine. Dem fine anatokezea na mras. Na ako serious mbaya. Mpaka ana reject wazazi, anasema msipokubali mras, nyinyi si wazazi wangu tena. Hallelujah. Because you see, in the world there is another form of love which is not the love of God. And it is the lust of the flesh, the lust of the eye, and the pride of Jumsaki making hizo choice weird weird, unasikiaga nikaa auambiliki. Kiburi imefika hapa, inakaa ngepa. Hata ukiangalia mtu unakaa kwani unadhani inspiration hiyo ya song ya mi huwezi kuni advise ilitoka wapi? Ni kiburi imekufika hapa.
So demons zinakuinspire sasa. Hallelujah. Tell your neighbor we're still in church. Where are you in decisions? Where are you in lifestyle? Because you see, when spiritual position, identity, choices, and destiny is combined, you get to have decisions on one end and lifestyle on the other end. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Because decisions that you make will determine the lifestyle you live. Hallelujah. Na unajua ni kwa nini tulianza na issue ya heart, God kucheck heart yako? Ni kwa sababu Proverbs hii kudanganya. Ni chapter 4 verse nini? Verse 23, si ndio? Out of the abundance of the heart. Not Proverbs, not hiyo ni Matthew. Ile ya Proverbs inasemaje? Guard your heart with all, for out of it proceeds the issues of. Are we understanding? Are we understanding? Bwana Yesu asifiwe. And when decisions and lifestyle is brought together, you find what we call purpose. And my sincere prayer for every teenager under the sound of my voice, including those who are watching online, or those who will watch many years later, or weeks later, or days later, or hours later, is that may you find purpose. Because if you do not find purpose in life, and this I speak of in Christ, you are not living. You are a joke. You are not living. You are a mere existence. Wewe ni ka animal tu. Wewe na nisitaje majina. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na saizi unakuta mtu kwa prayer apostle anasema God bless me with long life. Ndio ufanyie. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ni mse mwenye amejua purpose yake ndiye amekuwa qualified kuomba prayer ya long life. Na mse amejua purpose yake, God anakuanga amemtake towards the end of his assignment or her assignment. And they come back for the men in their generation. And as they walk through with them, after they are done with their assignment, they are no longer interested to be here. Ni mtu tu hajapata purpose yake ndiye anadhania anataka hata ukimwambia death ni real, aamini. Praise the name of the living God. Hallelujah. Are we understanding? So that's why Biblia inatusaidia kuelewa kwamba Jesus, who is our prototype. Hallelujah. Jesus, who is our model, our pattern man. The Bible says he grew in wisdom. Why? Because wisdom is profitable to direct. Hallelujah. Wacha kupiga prayer za kutaka understanding na una wisdom. So unaona hiyo prayer haija. Hallelujah. He grew in wisdom. He grew in stature, capacity. Hakuwa msofti. Matini wa famili za mabombe, mko hapa? Kawe ni teen genuine. Bwana Yesu asifiwe. Kawe sio made in China. Trust yako isikuwe kwa wealth ya buda yako ama madha yako juu ni CS. Build yako na tutajua we ni genuine. Na kama uta inherit ya mzae ama mother, it build into another level of profit. Usikosa hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna time hii Kenya yetu tu kuna watoto walikuwa na poison wazazi wakufe ndio inherit maploti.
Na unajua anataka kufanyia nini apostle? Daddy, unajua anataka kufanyia nini? Ati ndio sasa yeye rent zikiingia bank ni kaa haya na mademu. Bwana Yesu asifiwe. Masherehe. Turn to your fellow teenager and tell them, don't waste your youth. Kuna point dada aliyesema mahali. Alisema your youthful age or season is your seed time. Hallelujah. Is your seed what? So wale tunataka kupanda uzeeni bana. We tujui kama unaishi earth kweli. Praise the name of the living God. Are we understanding? Are we understanding? Purpose. So for Adam to listen to another seducing voice that sounded familiar to the voice of God, because Satan is able to transform himself into an angel of light, he missed his spiritual position. His identity was distorted. He started living by making bad choices. He never understood his destiny as the head of a generation. So that's why the Bible speaks of the first Adam and the second. Kuna wale mnatoka kwa familia zingine, kuna the first Onyango na kuna the second. Na kwa hao maonyango wote, God anajaribu kukuuliza, are you the one? Ama tujaribu hiyo generation nyingine tuone kaa huyo nyie atashikani. Ambia jirani, mimi nitashikanisha. Ay, mwambie si hati manze. Praise the name of the living God. Are we understanding? So God was asking Adam, where are you? Or where he was. One, because Adam had shifted. And you see in Hebrews, the Bible says, there are moments whereby as a believer, you can be drifting from the faith and you still think you are. That's why when Paul came to the Corinthian church, he rebuked them and told them, wapendwa wa Korintho, tafadhali, examine yourself whether you are in the truth or not. Hallelujah. Examine yourself whether you are living by the truth. Because if you are not living by the truth, the Bible says you cannot do anything against the truth. Na ukweli sio kenye mzee amesema. Ukweli ni word ya God. Na ni until una study hiyo word ya God, this written Bible, until the truth, the person becomes so real and so tangible, that's when you know the truth. Because kuna watu wengi wanajua scriptures lakini hawajui ukweli. Na hata wanatengenezanga crusade ama open air conference, wanafundisha watu scripture, lakini ako mbali sana na hiyo truth. So Adam shifted. Hallelujah. He shifted. And as he was shifting, a generation was shifting. Hallelujah. As he was shifting, his replacement, because he never really understood the assignment, was already in place. Hallelujah. So we ukifail God usidhani purpose zake zitakwama. Hapana. Ai. Praise the name of the living God. Umeshaisikia hiyo wimbo ya Kijaka inasema Yesu poko kwamu? Eh? Oh, Wajaka amko hapa. Sorry, sorry. Hallelujah. So Adam shifted. He moved from obedience to disobedience, from boldness to Hiding. From identity to shame. Je, hizi vitu ninasema ndio characteristic ya life unaishi in the secret? Because unajua wengi wetu tunajua kulive life ingine in the public na kuna life ingine tuko nayo in the secret. That's why kuna mzee anaweza toka hapa ameng'ara, na venye unaona ameng'ara hivi unasema hadi huyu anakaa pasi, huyu anakaa atakuwa prophet. Adunge kikitu umpate kona fulani, hata ufunge tu, unafunga tu macho unasema aki na hope sio yeye. Hallelujah. There are some men of God that I don't know whether they deserve to be called men of God or not, that our father here was raising back in the church before he started here. And napatananga na jamaa anapendaga sana kuimba kwa praise and worship. But napatananga na yeye na kofia imewekwa hapa. Sitaki kutaja jina, na dem. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kama uko in the spirit, uko in the spirit. Si ni ukweli? Kama ni chocha pia ni cho. Na kuna mtu unaweza ona ujue huyu sio bibi yake. Halo? Ushaiona mtu na nguo sio yake? Ama koti ya sio yake? Tension ile ako nayo, hata akikunywa supu ako juu aliambiwa dobini so ngapi? So 4. Praise the name of the living God. Disobedience. And you see to God, because God is a spirit. If you cannot live in obedience to the Spirit of God every single day, sooner or later, you'll be in the world of disobedience. And sometimes it takes a lot of time to come back. Ushaigundua kubackslide ichukuage muda, lakini kurudi manze. Unajaribu kupiga fasting, unaambia God, heaven see open. Unajaribu. Ni show mercy God. Mi nikaa David, we sio David. We ni wewe tu, lakini umeamua kutumia excuse ya. Hallelujah. Yaani unapata, kuna siku apostle nimepata tinia na argue ati kwa nini Adam alioa bibi wawili. Mi nasikia hiyo mambo ya polygamy mimi sitaambiwa na pasi yoyote. Aya, tukamuuliza ni kwa nini? Asi unaona hadi father of faith alio. Tukamuuliza we ni Abraham? Ati hapana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kuhubiria ndugu, mwambie usianguke. Na no pretend we ni David. Haleluya. Ndio God ni merciful, lakini acha kujisingizia na de. Wewe uko kwa dispensation ya David, uko kwa dispensation yako, uko kwa generation yako, na unafaa kulearn kwa mistakes za de. Wazungu walisemaje? Mwenye ana learn kwa mistakes za wengine ni mwise, si ndio? But mwenye ana learn from their own mistakes ni, sijasema mimi, ni wewe umesema. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So are you here and you are hiding? Are you here and you are so timid? You are so afraid? Are you here and you are so ashamed? Yaani saa zingine unajiangalia kwa mirror, una break into tears juu unaaibika. When things like that are happening, it is a sign that God is asking you, where are you? Na tulisema tafadhali usichange scriptures. God haulizi what have you done? Saidia kuhubiria neighbor, mwambie neighbor, najua kuna ka temptation ya kuchange hiyo verse. It sound ni kama God anauliza what have you done? Because naturally as human being we are very judgmental.
Kuna mtu tu anaweza kuangalia tu na mapua tu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unashindwa nanuka ama ni nini? Praise the name of the living God. Ushaisalimia mtu na excitement alafu anakusalimia ukiwa mcold mpaka una feel hiyo coldness iko in the atmosphere. Human beings are naturally like that. So to get clear, God anauliza where? Because akona uwezo wa kufix what you have done. So if you are able to answer that question correctly, the next step he will take is to fix what you have done. Because in yourself, you cannot fix what you have done. You need him to fix you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya wewe kusema nita change na God kusema nitakuchange. Nifuate tu. Hallelujah. Kuwa tu patient, nitakuchange. Hallelujah. That's why kuna issue ya walking. That's why hii time yenye Adam alikuwa na fall, the Bible said the voice of God came in the cool of the evening, walking in the garden. Because ilikuwa opportunity ingine tena God could make certain footstep na Adam afollow kwa hizo foots. Ambia msee usiende mbele ya God. Enda tu na pace yake. Hallelujah. Praise the name of the living God. Adam shifted because he forgot who he was. In James chapter 1, the Bible says, from verse 25, right? Or from verse 24 to 25, or verse 25 to 26. The Bible says, do not be deceived. Do not be self what? If you are a hearer of the word of God and not a doer of the word of God yourself. And then anaendelea kusema hivi, when you hear the word of God, ni kama mse anajiangalia kwa mi, na kuna mse anajiangalia kwa mirror na ana forget venye anakaa beautiful. Ana forget venye ako fearfully and wonderfully made. Ana forget venye ako special kwa eyes ya God. Na all of a sudden, voices of friends, voices of people who are haters, people who are wicked begin to make sense. Kama kuna wengine mmeenda shule zenye ziko na walimu wicked, so amekuambia ujinga mingi ukabelieve ni hivyo. Kila siku kwa domu unajaribu kufunga socks, unataka commit suicide juu ya mode, na ni mtu mmepatana na we ni boss yake, si mzazi analipa fees. Si ati u disrespect mode, lakini si ukuwe designing. Bwana Yesu asifiwe. Akiuma nje kwa vitu zingine, kwa correction venye ana correct, because every time somebody is correcting you, pay attention to the words. Because as long as it is a human being speaking, what the energy they are releasing in their words, they are spirit and life. So if you receive them, you begin finding your life taking a certain shape and form, which is not the will of God. Hallelujah. That's why unakutaka kuna story ya hawa wase wenye ni the greatest in different fields. Na ukilisten to story zao utakuta venye at one point at time their mentors, their tutors, people they looked up to spoke so negatively, gave up on them. Na hata wengine husema yenye ni vizuri wa kuambia hivyo, wanasemaga tumekuachia Mungu. Tumekuachia ni? Mali imefika sasa Juma, tumekuachia nani? Na ni afadhali uachiwe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu we ni mali ya Mungu. Ama wewe unataka kuwa mali ya nani? Praise the name of the living God. So we said when fear replaces confidence, shame replaces identity. Hallelujah.
Na signs za mtu mwenye ako ashamed of themselves unakutaga hauwezi jiexpress. Raundi zako tu ni za usiku jioni. Bwana Yesu asifiwe. Unataka tu uvae kofia hata kwa church, ni Marvin kila wakati. Kuna mtu amevaa kofia? I hope si ati juu uko nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwa proud venye nywele yako iko, venye shape ya kichwa iko, si ndio? Kwani ni kichwa ya nani? Halo, mmecheka. Wacha tuulizane. Haleluya. Ni kichwa ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Nikaa tu hii mwili yangu, ukikuta koti ukivaa inakaa nikaa anga imebendi hivi, dunga tu African na uko sawa. Haleluya. Unajua kuna mtu anakuaga na shingo inakaa shindano, hadi ukijaribu kunyonga tai inyongiki. So we piga tu t-shirt yako na ukue sawa. You are fearfully and wonderfully. Iko nini bana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Juu God upendanga mtu anakuwa satisfied na kenye amempatia. Hallelujah. Do you know that there are some of the things you may be ashamed of that God has given you, hallelujah, to keep you on check, because the kind of investment he wants to make in you, if he doesn't put you on check, if you don't have a thorn in the flesh, you will be puffed up, you'll be too proud. Utakuwa unaangalia watu wenye washikanishi kwa class unaambia wajinga nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Preps kitu gani? Jue mwalimu venye anafundisha una cram. Nani hapa by the yako na gift ya cramming? Unajua kuna msee anaweza cram by textbook yote. Hallelujah. Praise the name of the living God. Don't allow shame to replace your identity. Hallelujah. Don't allow it. Nywele kai mei na we ni dem, nyoa tu kabaki mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwani kwa Bible ni wapi umeona ikisema lazima ukuwe na nywele refu? Hallelujah. Kuna mtu ataenda heaven juu ya nywele refu? Ndio Bible inasema hair ni glory ya the lady, si ndio? But saa kaa we ni ile type haimeagi. Ama ikimea ukichana inajingoa, si ndio? Siziko. Kaa nani hapa ako na nywele refu? Niwaambie cha ukwela. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme kaa huyu boy wa media, si ndio? Minister Gerard hapa. Ama wacha nitumie Regan. Regan is my son in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mimi nikifikisha nywele yangu hivi, inafaa mnipatie medo. Ninafaa kuwa pia kwa Guinness Book of Record. I tell you the truth before God. Iwezi fika hapo apostle. Kuna tu mahali ikifika zile dengu mmekula huku. Mtakuwa mnaniona unasema pasi pole, lakini hallelujah. So mi ninajua every week lazima nishe ndio nikae tu neat na nijikubali, nisikuwe natembea na niko. Hallelujah. Are we understanding? So many teenagers today, they don't know who they truly are. And when you don't know who you truly are, social media will tell you who you are, which is not true. Your peer groups will try to give you a perspective of who you are, which is not true. Hallelujah. Pressures People, pressure from systems that are in this world will try to give you meaning and try to give you an identity which you are not. Hallelujah. Praise the name of the living God. Don't let peer pressure. Don't let the pressure of life. Don't let social media redefine who you are. Accept who Christ has made you to be in him, of which the Bible says in 2 Corinthians chapter 5 verse 17, if any man be in Christ, he is a new. Na sasa uanze kuwalk na yeye from that perspective. Juu kuna mtu Biblia imeshasema you are a new creation, lakini unajiambia ai. Kuna mtu hapa ashaijiuliza, nimeokoka ya ukweli? Ukweli hiki niliingia ama ebu pasi shika tena. Na feel ni kama bado. Hallelujah. Hello? Are we understanding? And God was asking Adam this question because he wanted to help him. Can somebody say, God wants to help me? And every time God asks you a question, be ready for his help. Hello? One of the signs that God wants to help a teenager, one of the signs that God wants to help a man, God wants to help a woman, is that he asks them a question. And when God asks you a question, don't be in a rush to answer. That's why one of the gifts of the Holy Spirit that we have been given that is very foundational in us hearing God and being able to download spiritual questions and respond accurately is the gift of the infilling of the Holy. Now that's why niko na word yako, God with us. Leo usiende home kama huja speak in tongues. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Usiruhusu utoke hii mlango ya conference, apostle ako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I've been having that word since the time he shared here. I think was on Friday. Was it on Friday? You? Hallelujah. Praise the name of the living God. Kuomba kiasi ni poa, lakini hallelujah, ukishajua God ako intentional na wewe, huwezi omba tu kiasi. Sasa una move kwa class ya where the Bible say men ought to pray and not to. Una move kwa level ya pray without. So unacheza bake kaya daba shadaba radosa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mi sio wa bake, mi nakuaga wa walking race. So si ni vizuri mtu ajue. So mi nikifanya walking race na sita haja enda competition, hiyo ni ya kutafuta atmosphere ya kupray. So ukinipata Thika Road, shada gabaladaba, ni juu ninatafuta God. Hallelujah. Juu bake nilijaribu ikakata. Volleyball nilivunjwa mabega. Football defender mwenye alikuwa na wivu akanivunja hiyo mabega tena. Nikasema po. Ambia jirani po. Hallelujah. Haja gani niende mbinguni na mabega zote zimevunjika? Na si ati nilikuwa natenda dhambi, ati ni juu ninacheza bola. Po. Bwana Yesu asifiwe. Are we understanding? Shada rataba kesha. Hallelujah. Are you getting? Kuna mwingine God amekubless na kucheza key. Wacha tu kufurahi kucheza key watu wakiimba. Hallelujah. Juu kuna mtu anajua kucheza key na haezi imba. Si ni kweli? Hata ukimwambia imba nikaa bubu. Hello. So those moments that you are downloading, because as you begin to pray in the Spirit, you realize that I love this my son who is playing here. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kichwa ngumu lakini nikamwambia, guy, umepatana na wrong number. Utaomba. Pasi sitaomba. Utaomba Edgar. Pasi mimi naweza omba tu dakika chache. Utaomba Edgar. Siku hizi huomba. Bwana Yesu asifiwe. Are we understanding? Na unajua kwa nini naambia hii testimony? Sio kubrag. Juu huwezi testify kitu God hajakupea, si ndio? Huyu jamaa alini approach akaniambia, pasi nimekuwa fasting kwa siku kadhaa na God analay kwa heart yangu nianze kucheza tune hizi za worship na prayer nizi upload kwa YouTube juu kuna watu wanataka tune za kuomba nazo, but unakuta YouTube saa zingine hu restrict juu ukitumia kuomba nazo kwa background ya platform yako wanakuambia umeiba copy. Juu unajua kuna wase wengine motivation yao tu ni do, si ndio? Hello? Praise the name of the living God. So God wants to help you. All these 3 days that you have been here, as we come to the conclusion today, I want you to believe with all your heart that God so loved you, and that's why he wants to help you. He doesn't want you to die in the silence. Hallelujah. Because he is the one who has the vote on your identity. He is the one who has the vote on your purpose. So he's saying, son, daughter, you have messed, you have been struggling in the secret. I see your heart, but I've come to redefine everything. I've come to give you life and meaning of what you are seeking for. And that's why I'm asking you, are you aware of the spiritual atmosphere, the position where you are? So it is an invitation. It is what? Come on, help me preach your neighbor. Tap them on the shoulder with love and tell them God is inviting you. Turn to the other neighbor and tell them God is not angry with you. Neither is he trying to condemn you. He is trying to restore you. Hallelujah. That's why one of the meanings that salvation gives to us is restoration. Hallelujah. One of the Greek word of salvation, which is soteria, one of the meanings is restoration. Hallelujah. He wants to restore you. He wants to make you whole again. People have broken your heart until you do not have a heart anymore. But he wants to give you a new heart. A heart of flesh, not a heart of stone. A heart that can say, here I am. Hallelujah. Unajua ni watu wachache sana God aliwaitaga kwa Bible na ni wachache sana walirespond vizuri. In fact, one of the greatest prophet, hata despite mama yake kusema God nipatie mtoto mwanaume na conceived with all that vow and dedication to God, hata baada ya kuzaliwa na akakuwa dedicated as a priest in the temple, God alikuwa anamuita anashindwa, kai, kwani pasi ameamuaje? Bwana Yesu asifiwe. Alienda kwa pasi wake mara tatu ndiye akamwambia, sasa hiyo voice ikiita tena. Bwana Yesu asifiwe. That's why penda pasi wako, kaa karibu na pasi wako. Usi outgrow wisdom ya pasi wako. Usi outgrow covering ya pasi wako. You through that they are able to give you codes of decoding things that seem so mysterious and so hard to understand. One word can explain a whole book. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. That's why pasi saa yoyote amesimama hapa akibonga. Usiaicheka juu unadharau Kenya anasema. Amen. Ndio kuna moment ya kucheka kwa presence ya God juu in the presence of God there is fullness of what? But hata ukicheka, Ikuwe spirit yako ina receive kenye inakuwa delivered. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Are we understanding? God is trying to restore you. So what does where are you means today for teenagers? Because you see, we have to bring this scripture from the ages past where it was written, praise the name of the living God, to our present day life. Because if we never truly have the wisdom to apply the scriptures in the now life we are living, then the scriptures can never profit us in learning. It can never profit us in correction. It can never profit us in reproof. It can never profit us in instruction. Because the scriptures, the word of God, is his breath, and it must profit you in these four areas: correction, learning, reproof, instruction. Wale matini wao kujajua hata Bible ikifunguliwa unasema Bible gani? Bible gani? Mungu gani? Achana hizo. Praise the name of the living God. Have some respect for God. Wase wa walai mko area? Hello? Wase wa walai mko area? Juu ukiwa na hiyo word kwa mdomo yako umesha interact na Muislamu. Ukiona venye Muislamu hujibeba, hiyo Kurani yao waibebeshagi hivi hivi, si ndio? Haleluya. Lakini we Bible yako hadi unatarua unasema juu karatasi gazeti ya kuwasha jiko ya makaa kuna. Jamaa anachoma New Testament juu alipewa free. That's why kama ulipewa Bible hapa free, enda ununue ya tuone kama utachoma. Na hata kama uko na ya Bible, nunua Bible bro. Sis, nunua nini? Juu hii saa zingine ni distraction kubwa sana. Na kuna days God anataka utap into the divine wisdom, na anakuambia juu hiyo phone ndio una struggle nao na pornography, but nimekupenda na umeokoka, irushe kwa room huko na hata usijue umerusha wapi. Haleluya. Siku kwetu na days unatupa tu phone kwa room huko na ujue hata umetupa wapi. Unaambia tu God, mimi niko tu na desire yako. Na kwa hizi siku zenye nina nafasi nikiomba, nisaidie nikuelewe nikisoma pages za screen. Actually, when you want to fast to tap into divine wisdom, fast from these gadgets. Okay? Hallelujah. Sio fasting ya kila saa tu ni chakula chakula. Hiyo ni ya power. Lakini wisdom lazima uput away distraction. Uanze kukula scrolls. Hallelujah. Uanze kusikia venye fire iko all over your body. Una hey. Praise the name of the living God. Hallelujah. Usiku unajikuta umelala lakini ni kuramasaika tu juu fire iko kila mahali. Si ati unalala hadi unaanguka kutoka kwa kitanda. Alafu unapiga nduru ni kaa dogi imepigwa teke. Eh? Woo! Na we ni mwanaume. Na saa hizo una shout na jina ya madhako. Sasa ni madhako anafaa kushout na jina yako. Kama umekaa karibu na bro mwambie acha hizo. Haleluya. Vijana wa mama mko area, acha hizo bana. Haleluya. Juu hata hapa church najua kuna ase dadi hapa akichemuka unajaribu kwanza unaenda na mablame game kwa mother hapo, unamwambia Pastor Celestine, unajua dadu kuaga strict. Anatakaga vitu ziende tu. Na unajua mimi sijazoea hizo vitu. Kuna tu venye nasikia nimeitwa.
Before uanze kufanya venye umeitwa, learn to sit under authority. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa ombesha 30 minutes, ombesha 30 minutes. Unaambiwa fika church 6, fika church 6. Sio ufike saa 1 na excuse iko hapa hata imekutangulia. Eh? Pasi hujajua kai jam iko kwa hii barabara na hii barabara ipi inapitwa magari. Bwana Yesu asifiwe. And you know when the spirit of lying takes over you, you lie without even thinking. Hata mtu anahitaji akutap hivi, John, hujui unasema uongo. Hallelujah. So, how can the question, where are you, profit you today? What does it mean for a today's teenager? Number one, hallelujah. Where are you? Number one, what it means today. God is asking you, number one, where are you spiritually? Bwana Yesu asifiwe. Where are you what? God is spirit. Those that worship him must worship him in spirit and hallelujah. Worship him in spirit and in truth. So, the where are you about spiritual position, or where are you spiritually? Do you still pray, my brother, my sister? Do you still love God? Because God loves you, but do you love him? Hallelujah. Do you still value church? Because the Bible tells us in the writings of Paul to Timothy that the house of God is the ground and the pillar of truth. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Jesus speaks to Peter and tells him, Simon Peter, you have seen right. And that's why upon that revelation that you have seen right, I will build my church and the gates of hell shall not prevail. Hallelujah. So do you still value church? Wewe umesha switch kwa online juu kuna wase wanajiambia ai tunakuaga Facebook ai. Hata mtu anaweza piga absent ya cha. Na inakuwa dangerous wakati wewe una serve na umeanza hizo mchezo za absenteeism. Juu unajaribu kushow pasi kitu. Na ukijaribu kushow spiritual authority wako kitu, unajaribu kushow God ki. Watu wa Kiss wa hii church mko wangapi? Wenye ucheza Kiss. Mnachezaga hapa wawili, si ndio? So wewe mentor mwingine, wewe mentor mwingine. Siku yenye utakuwa hauyuko, kusikuwe na zile za kazi ya God imekwama. Na usistay kwa kujua keys pekee. Jua hadi kuset sound. Jua media. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru God venye unajua mambo ya pulpit hapo na iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So kaa huyo jamaa ndi colleague wako pale kwa makis, anza kumchallenge. Hallelujah. In a positive. Hallelujah. That is how you get to know that you are becoming a leader. Because a leader is one that even when they are not there, things can still be done and done decently. Ni mara ngapi mmeona pasia yuko kwa conference hii hapa anaenda shughuli moja mbili tatu, mambo imesimama? Hallelujah. Are we understanding? The growth in stature, the growth in wisdom, the growth in favor with God and favor. So that's why usidharau mtu. Sianze kuangalia mtu hivi mwambie wewe huwezi join praise and worship. Ay. Hata pasi anafaa kusikia hiyo sauti, ni makelele hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, pia kuna wale watu wenye hata ana sauti na Ukweli hana sauti, haezi imba hata ukitrain aje. Lakini yeye anataka kuwe kwa praise. Pia kuna hao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ambia tini mwenzako, tini, kuna ministry ya kitchen. Mwambie kuna ushering. Hallelujah. Aya, mwambie kuna evangelism. Hallelujah. Juu tangu join hii church ama tangu join church yenyu ni watu wangapi umeleta kwa Christ? Hallelujah. Si wewe hata pia wewe ulipreachiwa? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine wetu hapa, you are a better evangelist than someone else. Juu uko na influence kwa mabeste wako. Ukiwaambia left, unaona wote wameenda left. Na hata wanaongeza ango ingine. Ukiwaambia stay there, hata wanaanza kupiga story na kucheka. Juu uko na influence. So itumie vizuri. Siku moja naambia haya kwa magoti, say after me, Lord Jesus. Hallelujah. Are we understanding? Wewe unajua uko na influence ya kushuka nywele poa. Ukishuka nywele poa, demu wote church wanashuka hivyo. Shuka hivyo na waambie tu serve kwa nini? Kwa hospitality tu kuwe maushers. Juu hapo hapo tunahitaji watu wako na nywele. Hallelujah. Na watu wana smile, smiling machine. Sio mtu ule hata anakupointia kitu na mnu. Suka hapo. Kwani uone? Hallelujah. Kuna Sunday school. Can you say Sunday school ministry? Kuimba nyimbo za ufala na watoto. Father Abraham. Na ukuwe ready kuchafuka. Hallelujah. Niwevie hivi tafadhali. Nisaidie kupreachia mwenzako nikimaliza. Mwambie God ana reward faithfulness. Sio title. Hallelujah. Ana reward faithful. Are we understanding? Faithfulness. So do you still pray? Do you still love God? Do you still value church? Are you still passionate about the things of God? That is the why. Where are you number? Spiritually. Amen. Revelation chapter 2 verse 4, the Bible said, nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Hallelujah. Kuna time hiyo joy ya salvation huwa ina kanika ina fade away. And you need to know how to praise the name of the living God. You need to know how to revive, to rekindle it. You need to know how to stir it up to come alive. Hallelujah. Praise the name of the living God. Are we understanding? Niwevie namna hii. Kama tini, from the time umeokoka, kuna hiyo level ya kutembea na God juu ya pleasure. Unajisikia. Wangapi wameshajisikia hapa? Unajisikia tu church church, si ndio? Tuende church. Hata ukiambiwa saa ngapi unasikia tu ta? Hata unaambia watu, manze hii mwaka kesha zote mimi ni esa. Na kuja ya kwanza. Kaplesha kako juu, hata unauliza watu kwani mlikuwa mnakunywa kahawa ya nini? Hata usingizi ijanishika. Hallelujah. Alafu halo, usikue Friday kesha, alafu Saturday unalala the whole day.
But that makes sense. Juu hiyo ni revenge mission. Ni kama mtu amefast na amepack breakfast akaeka. Akasema lunch, supper akadescribe yenye inafaa itengenezwe. 6. Maombi tu inaisha hivi. Anaanza na breki. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakula mpaka saa 6 usiku. Na bado unataka uhear God. Na unataka usiote ndoto za kukimbizwa na nguruwe. Hello? Are we understanding? Where are you, number 2? Where are you emotionally? Because some of us get it right spiritually, but you miss it in the place. Can somebody say emotional intelligence? Juu wewe umeokoka, usikuwe fala wa stories za emotional intelligence. Sawa? Hallelujah. Juu hii generation yetu ama yenu, mnajua kublackmailiana emotionally. And it is so demonic, it is so toxic. Mpaka mkiwa church the same, siku umekuja church Sunday, huyo mwingine hakuji. Hallelujah. Ama mkikuja wote, pasi tu anaona, ni nini haifanyiki bana? Mwingine ako ile roho na mlikuwa mna. Praise the name of the living God. Emotional intelligence. Na hapo ndio place tini wengi wa church wanaimiss, because the Bible says that the sons of this world have light. They are wiser in their generation than the sons of the kingdom. Na haifai kuwa hivyo. Praise the name of the living God. Ati saa hii venye wewe unatoshana hivi, hati yako sijui imebreakiwa na watu wangapi. Hadi God hana place. Praise the name of the living God. Najua kuna hati na kangumi hivi. Praise the name of the living God. Hadi ukikasirika unasikia ni kama high blood pressure inakupanda. Na we ni tini. You are not emotionally what? So in the place of where are you emotionally? Are you hurting? Are you stressed? Are you hiding behind jokes? Juu kuna wale wase wanakuwaga na jokes zenye ni mask amevaa. Hallelujah. Are you hiding behind social media and isolation? Madem mko area? Kwa nini nyi hupenda kukula kama mmejificha kwa kitchen? Hello? Unajua ni shida na wewe hujui. We sio maid, we sio nani, lakini una serve food, una mbele ya watu unaonja tu. Lakini kwa kitchen unakaa hivi na sufuria. Hallelujah. Madem, nasema ukweli. Yaani unapata dema anakula paka anatingisha tumbo hivi. It is an emotional issue. Juu food unafaa kukula kuna quantity ifai kupita. Hello? Are we understanding?
And you know what? God sees behind every smile. That's why he's asking, where are you emotionally? And that's why the Bible talks about Adam was afraid. He was afraid. See, the root of any stress, the root of any hurting feeling is fear. Hallelujah. Praise the name of the living God. Tukichimba hiyo sababu ya wewe kuhurt venye unasikia una hurt hivyo. Tukichimba root ya stress hiyo uko nayo, Jumatini pia mko na stress yenu, si ni ukweli? Ati hii miaka yako unapelekwa kwa psychology. Counselor anakukalisha. Unaambiwa ku calm down sasa. Ukiwa mzee utaambiwa nini? Sink down. Hallelujah. Emotionally intelligence. Siku moja God atatupatia opportunity ya kusoma mambo ya spiritual warfare. Na utaona venye history ya emotional intelligence usipoielewa, condemnation itakumaliza. Na that's why unakuta utakuwa kwa sin moja utoki miaka nenda. Na saa hizo tumekuja hapa na apostle na kila man of God, karibu hata tukukanyagilie chini ya kiti. Ushaiona mtu unaombea pako unasema huyu this time nitapiga teke hivi. Kwani unadhani ni kwa nini mapasta wengine hufanyanga circus na washirika wengine? Juu kila Sunday yeye anafanyiwa deli. So pastor anasema huyu pepo tutamtoa ni tukidribble ball. Alafu sijui uanga ni rehearsal ama unajua kuna watu wanaamini akianguka ndio power imetembea. Hapana. Unaona sasa hivi venye tunafundishwa, tuna learn what? Kuna mapepo nyingi zinatoka tu. Zinakuacha tu pole pole, zinasema knowledge huu msee amepata siwezani naye. Because demons are powered by ignorance. Hallelujah. Hatuwezi maliza, si hata wewe unajua. Tunaweza maliza kweli? Hatuwezi. So I hear this song in my spirit as Apostle comes. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living. I just want you to sing without the praise and worship backing. Hey, out of my belly shall flow rivers. Now find a posture of praying. Out of my belly shall river. We sing out of our bellies, out of shall flow. Release yourself, release yourself. The Spirit of God is here. We sing out of our belly. God with us, just come. Yes. River. We sing out of our belly. Shall rivers.
Is going to move here in a special way. And when that's happened, Apostle is going to come and we are going to another level. Are you ready for God? Are you ready for Him? So kama unaweza pushia mbali, create space, create space. Weka tu chair na vitu zako, usianguke ukiwa conscious simu. Hallelujah. Out of our belly. Just make sure you have good space. Now listen to this instruction. How many of us are born again but you have not received the Holy Spirit with the evidence of speaking tongues? Can I see by show of hand? Wait, come, come. Just come. Let it flow, let it flow. Let it flow, let it. The life-giving river. Oh, let it flow like. Now, this is the instruction that is very simple. All of you that are standing here, are you still more? More are still coming? Okay. Can you look at me? All of you that are here, are you born again already? Now, the same faith that you have that you are born again is the same faith you need for the infilling of the Spirit of God. Are you understanding? Are we together up to that point? Hallelujah. Now, this is the instruction. And please forget about who is next to you. I just want you to be free to receive the abundance of the supply of God. Amen. So, for 3 or 2 minutes, you say with me, Father, we thank you for the Holy Spirit. Are you understanding? Are you understanding? What will you repeat? Now, please don't put your hands behind you. Don't put it like this. Just have an open up. Ama ziwache tu zikue nini. Sijui shike ama nini. Don't have tension. Just relax. Relax. The rest of us who are in our seats, can you be praying in the Holy Spirit already, please? Be praying in the Spirit. It is not time for storytelling or asking somebody questions. Just be praying in the Spirit. Now, so those of you who are in front here, the rest of the people are praying in the Spirit. But those of you here in front here, I want you to pay keen to attention to this before you begin praying. And I want you just to look at me. Just look at me as your hand are open or they are just down like this. Don't fold, don't put behind or so the first prayer we are going to pray is a prayer of understanding. Father, thank you for the gift of the Holy. I receive now. That's the simplest prayer I want you to make. And we will pray together for 3 minutes. For how many minutes? For how many minutes? Now, after 3 minutes, when you hear me begin to blast and pray in the Holy Spirit on the mic, you begin to speak. Hallelujah. You begin to do what? Now, the Holy Spirit does not have a mouth. You are the one who has what? So what he's going to do as you are speaking by faith, he's going to put words in your mouth. What we call the gift of tongues. Are we understanding? Bwana Yesu asifiwe. Take note, the same faith that you have that you are born again is the same faith you need to speak in tongues tonight. So don't limit yourself. Hallelujah. Don't limit what? Now, the Spirit of God may decide for you as an individual to come upon you with an overwhelming experience. If that so happened, you can kneel down. If you want to fall, fall. Hello? Bwana Yesu asifiwe.
That's why let's have ushers. So I advise you, if you feel the overwhelming presence, just kneel down and release yourself. Express yourself by praying in the Holy Spirit. Hallelujah. But if you are too overwhelmed, we will help you. If you are too overwhelmed, we'll do what? Are we understanding? Are we understanding? Hello? Are we together? The rest of us, please, let's be praying in the Holy Spirit as I'm getting these guys ready for what is about to happen. So you have the faith to receive tonight. We are going to pray a prayer of thanksgiving for 3 minutes. And the moment you hear me begin to pray in the Holy Spirit, by faith begin to pray, because the Spirit of God has given you utterance. Now the utterance may come in one syllable, one sound. As you pray that, as you pray and express yourself by faith through that utterance that has come, the Spirit of God will give you more. Are you understanding? Are we understanding? Are we understanding? Hello? Hello? And the Holy Spirit is setting a stage for something tonight. Now, all of you who are in front here, look at me and say, Father, thank you for the Holy Spirit. I want you to say it with an open heart. One more time, Father, thank you for the Holy Spirit. The rest of the church, let's help them to say it. Father, thank you for the Holy Spirit. I receive him now. One more time, say it with hunger. Father, thank you for the Holy Spirit. I receive him now. Father, thank you for the gift of the Holy Spirit. I receive the tongues now. One more time, Father, thank you for the gift of speaking in tongues. I receive it now. I receive it now. I receive it now. I receive it now. Father, I thank you for the gift of speaking in tongues. I receive it now. I receive it now. Shalabragadabasakataya. Begin to speak. Kepotalibarate. Vevevila sipitala fatwa. Brakafisa labranda. Don't pray in English. Don't pray in Kiswahili. Pray in the Spirit. Kebabaladaya. Viva de sepetekelika proto sepetwa. Vateli mataya. Varande boskatelia. Parado, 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 parado. Vete keseke preketeliba. Veto sibili kapatulaba. Open your mouth and speak. Kepataya. Ragabadaba satalaba. Reketekele preketeria. Vita sapata. It has come. It has come. Speak, speak, speak. It has come. Matotabala. Vete seke peteketeke. Reveto sibili kapatalia. Vekteli basanibo. Ragabadabalabadabadabadaba. Open your mouth and speak. Project your voice. Project your voice. Project your voice. Lift your voice and speak. Ragabadagadabadagabada. Ragabadagabadagabadagaba. Ragabadagabadagabadaba. Ragabadagabadagabadagaba. Reketeketeketekelepregerebo. Selebebebebebebebe. Rakapatakalabраgadabakata. Reketekelepreketelebara. Rekebedegebo sadada. Reketekelepreketelelelebosa. Rekepetekelepregerebosa. Dadadada. Reketekelepreketelebegede. Rebedebedebedebedebosa. Rakapatakalibra. Rekekendele brekete. Project your voice. Sipata. Rekoto tataya. Itapataya. Ekudabada. Bido baba sebebe. Bebe bila babaya. Vitalaba babande. Babusalabaya. Vita Spirit. Alatalaba. Veradadadaya. Someone continue praying, continue praying. Even if you have been filled, may you desire more of him. Oh, someone continue praying. Oh Jesus, you are able. Oh, someone pray. Rapapapakatoshkatela. Ikelia katilia. Evratilia kapekatoshka. Lepepepekita. Lepapakatola. We are desiring. You are feeling. Elohim. Repepea. Rahupekelia katea. Lapapakatoshkata. Lepreida. Ikayatolia. Ikapapakatosha. Rapapapakatola. More of you, more of you, and less of us. Repepe, repepe, repepe. Ikatola, ipratoshkata. Lepepepekete, repepepekete, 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 repekila, ikato, rahita, rahita, ikratelia, akulia katela katea, rakapapapapa, repepepepe, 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 repepepepe. A feeling of the Holy Ghost out of your belly, it must flow. Rapai, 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 rapai. Oh more, oh more of Elohim. Rahita, Rahida, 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 Rakulia Katela, Isetrekila, Ekapakatolia. Oh, someone pray. Hey, someone continue praying. Hey, you continue praying. Do not look at anyone. There is a feeling of the Holy Ghost in this place, and the devils are coming out. Rikatolia, Atapapatela, anything that is holding you, may it come out in the name of Jesus, with the power of the Holy Ghost. Anything that is blocking you from manifesting, we are praying with the power of the Holy Ghost. Rikayatola, Ishepretela, Ikatolia, anything that is holding, oh now, with the power of the Holy Ghost, oh now, with the power of the Holy Ghost. If you're a teenager who wants to be fiery in this generation, may you open your mouth, may you stop looking at the people and continue praying. Rikayatolia, Iseprede, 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 Ikayada, Labilia Katola, with the power of the Holy Ghost, may you catch the fire,